Bro, unajua ikifika base hadi ushakula Masai na Mkale, we ni hivyo.
Jameni. Na Mkisii.
Na Mkisii.
Mi kwanza sijaionja Mkisii, hata siwezi taka. Acha.
Ai,
Sidai na Mkale.
bro, unajua umekula hadi Mpokot.
Wewe, ai kwani bana kwa ai. Mi
Yaani sa umekuwa kama Thanos. Sasa unasemaji, I finally rest and watch the sunrise on a grateful universe. Sasa unapumzika ushamaliza all the tribes.
so nataka kusema nimepitia ni 40, 42 ama 47?
Ni 47, ni 47 counties.
42, 42 tribes.
Si ndio na 47 counties.
Sa sasa I guess imefika 45 tribes.
Kwa gani hizo?
Kuna zile ziliongezeka. Bro, I think tunafaa tuundie hii podcast yetu wimbo.
Kawimbo?
Ama ni aje mafans?
Wimbo sasa aje?
Si, like kakianza mafans hata wanabambika na kawimbo kwanza kakuanzishia.
Uimbe ama? Sawa, ni msanii utatuimbia ama tutafute msanii?
Hapana, na, I know a guy that knows a guy.
You know a guy that knows a guy.
Exactly.
Like, na kuna kitu important ka hiyo. Yaani ukijua tu jamaa anajuana na watu ni hivyo.
Sana. Sahii Kenya unajua it's all about who knows who. It's all about who do you know that knows who.
Unakwanga tu na kashida ati usijali. Niko na mse fulani, I know a guy.
I know a guy.
Unakwanga tu na huyo beste mmoja, najua mse fulani, hebu acha nimuulize.
Eh.
Najua mse fulani.
Usikuwe na wasiwasi, najua msee.
Niko na beste yangu fulani, hebu acha nitamuuliza. Make sure umekuwa Morio karibu.
Sana, sana.
Huyo Morio anajuananga tu na watu tu hapa tu.
Make sure umemweka hapo.
That guy who knows a guy.
Yeah.
Wewe mweke tu karibu.
I know a guy who knows a guy.
By the way, Morio kawa ni very important.
Sana.
Sana.
Sahii Kenya ukisema ati sijui oh, ai, uongo mbaya mtu yangu.
Itakaa mbaya. But anyway.
Kuna hii stuff ushaijikuta hapa. Uko na dem. Okay, uko na dem, na hiyo dem ako na best boy, ako close.
Huo dem ako na best boy.
Eh, ako close. Na ni dem yake.
Ai, ngoja, hebu rudie kitu tena.
You have a girlfriend.
Dem yangu sasa.
Yeah. Your girlfriend has a boy best friend.
Ako na best boy.
Unaona?
Mkadi wa simu.
And then umeget?
Dem yangu ako na best boy.
Exactly. And then you find yourself in a position, maybe let's take for instance, huyo dem akuintroduce kwa huyo best yake. Why is it hard that once you get introduced, that other guy will look awkward, ata behave awkward, ama hatataka kufit in your shoes, ama mvibe? Is it because of jealousy?
Hapana, si jealousy. We ni mwanaume. Unaona? Na like si tunafikirianga like ntango aje we speak telepathically. Unaona? Like mimi nikiona dem unaweza jua vile mimi na feel. Unaona? Unaweza jua vile mimi nataka nikiona dem, unaona?
Yeah.
So u dem yangu ako na boy wake, mimi siwezi introduce kwa boy wake juu mimi najua intentions za boy wake. Za best yake. Unaona? Mimi najua intentions za best yake.
Na sasa kwa hii situation, ule beshte yake ndiye abambiki nawe. Uko sawa.
Kwa sababu huyo best yake anataka ile kitu mimi nakula na maybe huo manzi yangu labda anamchukulia hivyo. Sasa jangori.
Na lakini pia mademu kuwa na shida. Okay. Mbona kuintroduce kwa beshte as much as ulikuja later, because maybe wamejuana for long than the way that girl has known you.
Nimekuwa na yeye.
Eh. Maybe wamejuana for 3 years na wewe na dem mmekuwa na yeye for one year. Unaona? So I'm like, mbona kuintroduce akijua he didn't choose her friend, alikuchoose over her friend, so mbona akuintroduce kwa beshte yake na maybe beshte yake alikuwa anamtakanga, but instead wakuwe pamoja akakuja akakuchagua na anajua tu in such a situation huyo boy atajam.
Sasa sidhani madem sidhani kawa wako wired kujua kitu kaa hiyo.
Diabolical.
Yani madem hata nikwambie ni watu funny because how can you do ungekuwa na best yako, si ungedate best yako basi.
Lakini sasa yeye ana ile akili ya hii ita sound as a threat. Unajua inakuanga threat because sisi as men tunakuanga like in competition. Unaona? Tuna like tunapendanga kubishana na vifua, unaona? Tutaka nani akona mingi, tunapenda kushindana. Unaona? But then naanza kuona ni best yako na mmekaa naye 3 years. Na mimi umenipata hata mi the first thing akisha introduce tu hivyo, najua huyu anakugonga.
Mnakulana, si ndio?
Eh, hiyo ndio itakuja the first thing itakuja kwa akili hata kama mkulani, mnakulana. Unaona? Hata kama mnakulana. Na najua ni ukweli, unaona? So si tunakuanga sa huyu dem ajui ati ningekuwa na huyu boy juu nimekaa naye 3 years, unaona? Na huyu nimemjua 1 year. Sasa
So udem yeye hajui hivyo.
Yeye ajui hivyo, unaona? Lakini sasa mi kwangu ita click, oh, umejua na kutoka kitambo, unaona? Lakini sasa juu huyu boy hujakuwa na yeye, huyu boy amekaa close na wewe, juu unajua siku moja atapata ka chance na atakunyorosha.
Na hutamnyima.
Na hutamnyima. Unaona?
So, girls pia hujichanganya sana.
So mademu hawajui hivyo. Lakini so ukianza kumwambia hivyo, oh, boy wangu ako insecure, anafanya nini? Unaona?
Eh.
Ati oh, hizo ni insecurities.
You're just overthinking, just being insecure, you know ni wewe tu napenda hiyo.
Hapa si insecurity. Hiyo si insecurity. Mimi najua vile huyu boy mwingine anataka na najua vile anafikiria. Na hakuna boy anakuanga na wewe ati just for friendship with no intention.
Ati kuokoleana tu nini.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Ai. Anataka hiyo paka.
Anataka kumumunya.
Anataka hiyo paka ailambe.
Anataka kumumunya. So I think mademu hawatakangi kusikia kitu kaa hiyo, but it's the truth. It's the truth.
This is what happened to me. I used to date a certain chile, like
Kumbe ilikuwa story yako. Unanipa story
hapana, sasa utu
lakini ulikuwa unataka kuona tu response yangu kwa story yako, lakini usemi ni wewe.
I know, but I wanted to take your view so that I can give you the story because from that time mi sijaelewa why it happened like that.
Sasa ulikuwa boy ama ulikuwa bestie?
Mi nilikuwa the boyfriend.
Oi, hebu niambie vile ulifanyiwa vibaya.
At the time I was the boyfriend, so it was like
Kwisha wewe, potelea pote.
we here wewe ni mbaya, ni utungu na ni hujma.
Potelea, kwisha kabisa. Sana. Sana. Na ni hujma.
So it was around what year was it? 2023, 2022. I used to date this certain chile. Ni Meru kwanza.
Meru.
Wa, hasira. Yeah, I don't kuna sitaki kuharibu watu waseme ati mashaa body count. Leon, ni body count yako.
Tunajua umeshapita chuani, wewe endelea tu na story.
So I don't want to say how many tribes I've done, but
Tunajua umedu like sasa uko 40, unaelekea kumaliza nini? Nini zote, tribe zote za Kenya.
the distractions.
Bro, unajua ikifika base hadi ushakula Masai na Mkale, we ni hivyo.
Jameni. Na Mkisii.
Na Mkisii.
Mi kwanza sijaionja Mkisii, hata siwezi taka. Acha sidai na Mkale.
Ai. Bro, unajua umekula hadi Mpokot.
Wewe, ai kwani bana kwa ai. Mi
Yaani sa umekuwa kama Thanos. Sasa unasemaji, I finally rest and watch the sunrise on a grateful universe. Sasa unapumzika ushamaliza all the tribes.
so nataka kusema nimepitia ni 40, 42 ama 47?
Ni 47, ni 47 counties.
42, 42 tribes.
Si ndio na 47 counties.
Sasa I guess imefika 45 tribes.
Kwa gani hizo?
Kuna zile ziliongezeka. Bro, piga research, piganga research. Kuna tribes tatu.
Si nimejua ni hiyo mambo unafanyanga ndio.
Kuna tribes tatu, si juu ya hiyo.
Ni juu ya hiyo.
I just like to study, that's all.
Ni juu ya hiyo.
Hmm?
Ah, sasa kama umefika 45 unajua umekula 43, bado two tribes.
So
Na umbakisha Mkisii, na hata Mkisii labda ulipita na yeye.
hapa heri niishi kurudia kitu ingine lakini si Mkisii.
Ukifika hapo kwa 44 wachana na Mkisii. Simamia hapo.
Mkisii tu ndiye atafanya isifike 45.
Eh, wacha tu na simamia hapo kwa Mkisii.
Jo Mkisii wa walai.
Eh, lakini mimi nishai Mkisii bro. Hebu endelea, story ni yako, hebu endelea story yako.
Na Mkale labda nifikishe 43. Juu bro, unajua unaweza sikia mapanga kwa neighbor wadhani wanapigana, kumbe ni munju zinapita za Wakale.
Eh.
We.
So demu yako alikuwanga Mkale?
No, that was a Marian. Purely alikuwa
Marian? Marian ni kabila mi Oh, ati Marian.
Meru.
Eh, uko na mambo mingi.
Si ni kama Kenya Kenyan.
Like Marian.
America America.
Marian.
Bro,
Ungesema Meruan.
hapana.
Ameru, ungesema Ameru. Ati Marian. Unajua nilikuwa nataka kuulizaje, oh, alikuwa ametoka country gani?
Alikuwa mtu wa country gani?
Hapana, it's not that way. So ilikuwa 2023 hapo. So this chile tukadate, tukadate, tukadate. At the time I used to have my place. So it happened walikuwa wanaishi, sitaki kutaja specifics because she might see this video. And saizi mi siko in the mood ya mambo mingi kwa mtandao.
Siaone, so unaogopa. Tiang tiang.
Eh, matiang tiang mingi.
Mi nataka mambo mingi, mi nileteni hiyo mambo mingi, mi nataka.
Tulia wewe, uacha vurugu.
Na si vurugu, mi napenda mambo mingi. Zinabambanga.
For some privacy and peace, let me just not mention her. But she used to live in, let me just say the county, Kajiado. So it happened alikuwa anaenda home. Unaona? No, it didn't happen like that. It happened, I didn't have a job. Sawa. So I got a job hizo sides, unaona? Za Kajiado because I had lost my previous job. That's why I hate 9 to 5. So huyo dem, cause they used to live around mali naenda kupata kazi, akasema aje tufanye aje, we tu travel leo jioni twende tudoze kwetu, sawa?
Akakushow hivyo.
Eh, tudoze kwetu cause tu ni mali nimepata job ni around na kwetu, and then asubuhi you can go for your interviews. So tukaenda, tulitoka around 5, tukafika huko around 9. It was a 2-3 hour drive, sawa? Kufika, tukafika kwa kina huyu dem, but the bad thing is kwa hakukuwa na mtu. I guess her parents had traveled ushago to Meru.
So ni manzi yako.
Eh. Cause hata kuambia anakuja, she doesn't tell them cause she knows wanakuanga tu home. So bro, tumefika, tumepata hakuna mtu. Unajua dem aliniambiaje? It's just like a short story, hata inaisha. Akaniambia, since this is my hood, this is my home place, I have a best best friend. Hiyo jamaa alikuwa anaitwa aje? Nakumbuka alikuwa light skin. Ni light skin. Akaniambia, I have a friend and I live around. How about we
Anagongewa huyo huyo, nagongewa, nagongewa kijana huyo, nagongewa, nagongewa kijana huyo, nagongewa sha sha sha.
how about
Aendelea. Light skin best friend, aendelea.
Ma light skin ni wanyonge.
Ni wanyonge lakini anajua tu atafanya mambo yake hapo akule kitu.
Ile sekta ingine ni sungura.
Eh, lazima atadandia. Ah, mimi sitaongea sana.
Ni mbaya. So akaniambia, how about I call that friend of mine, we go maybe spend a night huko cause najua hawezi kataa. So let me call him, nimwambie niko hii place na hii, atuchukue, cause hiyo time aliniambia alisema amehama, so unless tusimame mahali fulani. Ah. But what that girl did, hakumwambia ako na mwanaume mwingine. Alimwambia tu Eh, hakumwambia.
Oh, hakuambia best yake.
So sijui kama alisense tunaweza tokwa na we were so desperate to have a place. So what happened is akampigia, akamwambia tuko hapa karibu na petrol station, cause hao ndio wanajua area. Mi hata akisema petrol station siradi. Akasema, so just come pick us at that petrol station, si tutakuwa tunakungoja. Na the guy akakuja. The guy kuja, to his surprise, si akapata huyu dem ako na boy mwingine. Sasa mimi, of which he didn't expect, akatugotea roho safi nini nini. So akasema, sikuwa nimepika, ningojeni hapa, let me go grab some groceries and something maybe to prepare for dinner, because now bado ni saa 3. And then alikuwa kwake tulimuambush, hakuwa ameplan kupika or anything.
Usiku. So mlienda kwa boy.
Relax.
Okay.
Relax tu.
So useme tu wewe ama hapana.
Relax tu. Nikisema ama hapana itaharibu story.
Sawa.
Nataka iwapate na surprise.
Sawa.
So this guy akasema, wait for me, I go grab some groceries and some few stuffs for dinner, and then I pick you up guys, cause najua mmechoka, haina haja nishinde nimewatembeza. The guy akaenda. Tumekaa hapo. 10 imefika. Tunampigia, anasema ngojeni kidogo, kuna laini, nakuja tu saa hizi.
Kukaa wapi? Mlikuwa mmekaa wapi?
Mahali tulikuwa tunamgoja kwa petrol station.
Oh.
Tumengoja. 11 imefika. Tumengoja. 12 imefika. 12 kufika, kujaribu the guy ako mteja.
12.
12 ya usiku, jamaa ashaenda mteja. So hata I was like, bro, How do you wait for somebody for 3 hours? Anasema ako tu around anapick groceries. Kwani hizo groceries ziko na nini?
Hakuna kitu kaa hiyo. Hakuna kitu kaa hiyo.
Kumbe the guy was like ile, so what came to my mind is vile ule dem alimwambia niko around atakuja kulala kwako, alijua hapa nimepata nyama.
Exactly.
Inagonga akili ili run very fast, mbona huyu msee ametutoka juu dem.
Juu amekuona.
What happened is hakumwambia ako na mtu, so this guy akajua leo nimepata nyama na gonga kugonga. Wakati alikuja akapata huu dem ako na chali yake, akajua mwanaume hawezi lala kwa nyumba yangu bana, na dem naweza kula.
Ah, endeni na huko. Exactly. Acha mi hata nikwambie, mi hata ningekuwa boy ningefanya tu the same.
Ndio mi nikasema yenyewe naelewa mwanaume hawezi expect dem anakuja and then akuja mwanaume mwingine na akubali.
Alafu
So nilielewa because hata mimi I would have done the same.
Eh, hata ungefanya the same.
Unaona? So tukajua huyu msee ameshatutoka na ikaisha hivyo. Do you know, bro, we are stranded, we don't know what to do. Huyu ametutoka kwa kina dem, watu walienda home. Do you know we had to borrow a place kwa petrol station kwa hizi Nissan?
Amngetafuta hata BNB.
Bro, I'm jobless, sina do, tuko broke, we are brokies.
Bro, na uko broke unafanya nini na dem na uko broke?
Si alinipata nikiwa na kakitu, mambo ikaturn ikakaa mbaya.
Akakula tu pesa akaanza mambo mingi.
Eh, na sasa kitu iliharibu ni yeye alikuja, mi sikumuendea, unaona?
Eh,
So I guess she was comfortable staying with me cause ni yeye aliamua kujileta kwa maisha yangu.
eh, eh.
Unaona, si mimi nilimwendea, ingekuwa nimemwendea ni mimi ninge feel guilty cause niliweka msichana wenyewe kwa shi.
Lakini ulikuwa na right ya kumkataa, si ungemkataa?
Hapana. Sasa bro, dem amekuja huwezi mkataa.
Kwani bro, unajua mimi nimereject mademu wangapi?
Si ni yeye ametaka wakikutaka.
Eh.
Ai, bro, hatuko the same.
Najua najua lakini msinijaji hapo nje.
Ai.
Nimesota, ni vile niko vibaya. Ni vile sasa siwezi
Na hata nikalearn kama umesota
pesa yangu haiwezi furahisha, hata haiwezi tosha msichana wenyewe mbona nifanye nafanya na msichana kaa pesa yangu itoshi?
ka hata huwezi peleka dem akule chapo madondo. Acha chapo madondo tu si kitu kubwa. Achana na huyo dem anakunywa kasoda. Achana na huyo dem.
Mi pesa yangu haiwezi furahisha msichana wenyewe, hata tu nitulie.
So what happened? Tukaomba place. Hizi mat huwa zinalala kwa petrol station na zinaamka ngware. Tukadoza hapo. Bro, baridi ilituchapa. Hatuna kitu ya kujifunika. Tukanyoroshwa. Tukachapwa na baridi. Bro, tumelala 1 na tujalala fiti na mat zinafaa zianze kutoka 4. So you know what I'm trying to mean?
Exactly.
Tuliamka 4. 4 tunaamka kuanza kufanya nini?
Na mlala one.
Tukang'ang'ana sasa tena ni kurudi hadi mahali nilikuwa naishi.
Na fare si mngerudi hiyo usiku?
Huh? Gari zishalala bro.
Hakukuwa na gari kwa rodi.
Eh, gari zote zimedoze, hatuwezi rudi. So what we had to do is wait until morning. Na mimi nikavumilia baridi nini, alafu sasa kuharibu
Ah, lakini bro, Uber zinafanyanga hata kuna Uber hiyo saa 8 utapata Uber.
bro, kwa hiyo pesa yote wewe.
Oh, yani mlikuwa
Do you know tungeorder Uber ingetukula hata 6K.
kwani ni mbali aje pale mlikuwa?
Eh, ilikuwa mbali. I'm avoiding to mention the distances and places cause sitaki ijulikane.
Hutaki mambo mingi.
Sitaki tu mambo mingi, but it was far. Juu ni place ukitumia mat unaenda na soo 7.
Oh my God.
Juu kama Uber mahali pa 30 unatumianga thao.
Eh, eh.
Unaona? Sasa mahali pa soo 7. So the next vile tuliamka, tulichangamka tu hata hatujaoga uso, we have that hizo marotero nini. Tukaenda tu hivyo. Tukarudi hadi mtaa.
Kani.
Vile tu tulirudi, mi niliambia tu dem naenda home kuona mapero na kuonanga sister yangu and then I'll come. Hivyo ndio nilienda. Na Eh, si niliacha hivyo.
Na ilikuwa keja yako? Na vitu tu ndani ukatokanga huko.
Eh. Amenipigia mi hata nimemblock, sitaki tu story. Cause after that instance nilisema sitaitaka kuwa involved na kitu kaa hiyo, unaona? So after ameenda akaniambia yeye ameishia mtaa pia cause anaboeka. That is when nilirudi mbio mbio tu after ameenda, nika make sure ameenda. Nilirudi na nikachukua vitu zangu. So I guess time alirudi hakupata kitu.
Oh.
Na hapo ndio nikalearn bro.
Oh.
If you have a girl akuambie ati ako na boy best friend, iwo wo wo,
Sha! Sha!
umwambie choose that boy best friend or choose me.
Sha!
Mambo ni mawili. Mi nimelearn the hard way.
It doesn't matter mmejuana miaka ngapi.
It doesn't matter.
Na so the problem utapata ni huyu boy Maybe alikuwa ashazoea kunyorosha.
Hey.
Hata si ati alikuwa anataka kukula hiyo siku, ni kitu alikuwa amezoea kukula.
So alikuwa ashazoea. So kuimagine pia leo alikuwa agonge na mwanaume mwingine ameandama na maybe akaingiwa na hasira juu ameona kitu nagonganga inagongwa.
Na umekuja
Akadisappear. Na mimi nimelearn lesson mingi kwa hii maisha. Kwani siache kulearn? Kwani kila saa ni mimi natumika ka example bwana?
Wewe ni example ya watu wengine.
Kila mtu ana run fit, ikifika time yangu mimi ndio nakuwa example.
Example kwa wengine.
Natumika ka example. Ai,
But ni mbaya bro. Mimi na kuunderstand. Ni mbaya.
kwani nitaishi kuwa example? Whatever I do, I'm the sacrificial lamb. Bro, ni serious.
Najua serious. Najua na serious.
But mi na sitachoka kulearn by the way. Hii life, lakini pia itafika mahali ni jam. Unapata wengine hawalearn, wana have it easy. Ikifika time yangu ya ku have it ndio sasa inakuwa na learn.
Unajua Mungu alisemanga ukiitisha suski, sasa unacheka. Hii ni lesson ya ukweli.
Guy.
Unajua Mungu alisema when you ask for wisdom, Mungu atakupatia wisdom, atakupatia tasks to handle, ukuwe wise.
I don't want tasks. I've had enough tasks.
Sasa basi wacha kupray for wisdom.
Hey.
Wacha kupray for wisdom, usikuwe na wisdom, utapata hizo challenges.
Then what should I do?
You have to, utapata as many as you can. Sikia sasa motivational speaker.
Sasa umeanza sasa hizo ma motivation zako.
You will get as many. Hata nikwambie sasa shida ni hiyo unadhani umepitia bado hujapitia.
Sasa hata ndio hiyo ni kuonja, kunionyesha it's coming, the wave is coming.
Bado hujapitia. Hiyo ndio sasa utapata sana, hata ndio shida kubwa kabisa.
Sasa hapo ndio ngori inaingilia. The fact that you get to learn ndio unaanza ku learn lessons.
Utasikia umelearn bado kuja hapa ikunyoroshe.
It's hey, si mchezo.
But inakuanga hivyo we stories za madem, kama una kashegede, kama una kapake kamaziwa, wachana.
Chichorea tu.
Wachana bro. It's just an advice, unaona? Because
Na mimi kwa hizi podcast sitachoka kuwapea experiences zangu za maisha, za lesson nimelearn.
ni poa, ni poa.
Cause maybe nawasaidia pia nyi kulearn kutoka kwangu.
Tuna learn.
So I won't tire. Yeah.
Unafanya kitu poa by the way. Unajenga wasee, mimi nafurahingi unajenga wasee.
Mchukue huyu, nimeuza.
Umeniuza.
Kwanza hata design nimesota na mbid. Niuze nikule hiyo pesa.
Lakini mi the only thing anistressingi ni pesa bro.
Hakuna kitu ingine bro.
Hakuna kitu ingine.
Kitu
Hizi vitu zingine mi nitakuwa na dem kesho amke anipendi.
inakupea
Lakini nikitengeneza 1 million leo, nikiamka kesho nitaona bado ndio hii 1 million.
utaiona tu hapo.
Dem ataamka anipendi, ako na moods, amesijui ame nini, ajae maende.
Ajama aende.
Lakini hiyo 1 million nitaipata tu, itabehave.
1 million hata ukikasirishwa na nini bado itabehave.
Bado itakuwa tu hapo 1 million nikiona hapo na macho.
Na utaipata tu hapo.
So mimi tu ndo stress niko nayo. 1 million will never cheat on me.
Find money guys.
Money will never cheat on me.
To prevent such embarrasses kama zangu. Sasa kama hata ningekuwa hiyo siku na do, ningeambia hata you don't have to tell your friend. Let's get an hotel, let's get an Airbnb, tujiekelee tutaenda asubuhi baju ya kusota.
Si ndio mjiekelee. Juu ya kukosa tu kaganji
Hapo sasa ndio mimi beef yangu na poverty ilianza.
ilianza.
Na that's why unaonanga na go crazy na pesa.
Na hiyo ndio inakuanga the enemy. Acha nikwambie, the enemy is poverty. Hiyo ndio inakuanga the enemy.
Poverty. Poverty is the enemy.
Hiyo ndio enemy. So guys, ukiwa hapo nje we jua it doesn't matter ni relationship, ni what, kitu yote unapitia inasolviwa na pesa.
Ni ganji, ni mukuchu.
Hiyo kitu unapitia, uko depressed, ni pesa huna.
Hauna stress, hauna depression.
Hakuna.
Solution ni kusota.
Ni pesa huna. Hata ukisikia mimi nimekuwa motivational speaker, kuna episode nimepiga hapo nikiwa motivational sana.
Book.
Ni pesa nimepoteza na sina.
Hata sasa tuko biashara, hebu wekeni hapo ka 200.
Hebu kwanza wekeni hapo 200.
Tumewasaidia sana na hizi motivation.
Hai. Ni mbaya.
Rusheni hata ka 200 jameni. Tuweke namba.
Ukiona kaa tunaweza weka namba kwa comment section tu comment.
Tuambie tu weka ya chai tu hapo.
Sahii imekaa mbaya, hata nafikiria nianze biashara ya nyanya.
Eh, sasa biashara ya nyanya, bro, by the way.
My life as a tomato seller inakaa kuwa lavish.
Sasa matomato seller wanaenda in private jets.
Hey, wana fly first class.
We.
Uza nyanya, siri ni uze nyanya, mtu yangu.
Yani Nyanya ni bei ya Audi.
Hai.
Nyanya na Audi ni yani naweza uza hii gari ninunue tu nyanya mbili.
Ukiuza nyanya wiki uko yard.
Yaani naweza uza hii gari ninunue nyanya mbili.
Uza nyanya, hiyo ndio siri. Hakuna siri ingine.
Mmesikia?
Uza nyanya. But guys, I hope mmelearn.
Ni experience yake, yeye ndo anajua.
Na I have a lot. I've learned a lot.
Na atatuambia.
I've learned from a lot, but nitaitoa tu pole pole. So just make sure you keep following up on this episode. Siku na ile niliwafanyia yenye nilikoniwa tao. That was still part of me learning.
Lakini ilikuwa nao ni ujinga.
Ah, lakini hiyo hiyo ilikuwa kulearn, ilikuwa tu ujinga nilifanya.
Lakini ni sawa, ulilearn. Ilikuwa tu ujinga tu. Guys, as we wait for the next episode, atuambie vile amelearn.
Ni ufala.
Simpigie hapo subscribe hapo manze, mfanye ku comment down below manze. Ma episodes zingine zinakaa moto moto.
Na muitishe namba, mrushe kakiru.
Adios.